Karibu tena. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imetoa taarifa ya mwenendo wa kimbunga Jobo kinachotarajiwa kuipiga pwani ya Dar es Salaam siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, kimbunga hicho kinatarajiwa kusababisha upepo mkali, mawimbi makubwa baharini na mvua kubwa zitakazoleta mafuriko. Kwa undani wa taarifa hiyo, mwanahabari wetu wa jijini Dar es Salaam Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Pwani ya Dar es Salaam ni eneo mojawapo miongoni mwa miji ya mwambao wa bahari ya Hindi inayotarajiwa kuathiriwa na kimbunga Jobo wikendi hii siku ya Jumapili ya Aprili 25. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, kimbunga hicho kipo takribani umbali wa kilomita 235 kutoka fukwe za Mafia kikielekea pwani ya Kilwa na Dar es Salaam kikiwa na kasi ya upepo wa kilomita 90 kwa saa.
Na picha hii ya satellite inaonyesha vizuri eneo ambalo kwa sasa hivi kimbunga kipo na jinsi ambavyo kinasogea kuelekea katika pwani ya nchi yetu. Hata hivyo, kufikia tarehe 25, siku ya kuamkia tarehe 25, tunatarajia kwamba kimbunga hiki sasa kitakuwa tayari tarehe 25 kimeshafika katika ukanda wa pwani, na tunatarajia kwamba kitatua kwenye ramani ni kama eneo hili hapa ni eneo tu la Dar es Salaam hiyo tarehe 25.
Kimbunga Jobo kwa mara ya kwanza kilionekana katika bahari ya Hindi kaskazini mwa Madagaskar na kilisafiri kwa kasi ya kilomita 100 kwa saa. Ingawa kasi ya kimbunga hicho inaonekana kuwa dhaifu kila kinapokaribia pwani ya Tanzania.
Lakini wakati kimbunga kinatua katika eneo hili la Dar es Salaam kitakuwa kimepungua nguvu, kitakuwa na kilomita 60 kwa saa nguvu ya upepo. Lakini tufahamu kwamba kilomita 60 kwa saa, japokuwa ni nguvu iliyopungua ukilinganisha na jinsi nguvu ya upepo ilivyo sasa hivi, bado ni upepo ambao ni mkubwa.
Ijapokuwa utabiri wa TMA unaonyesha kuwa pwani ya Dar es Salaam inalengwa zaidi na kimbunga hicho, lakini tahadhari inatolewa kwa wakazi wote wa pwani ya bahari ya Hindi nchini hapa Tanzania.
Kwa hiyo tunataka tu tutoe tahadhari kwa wananchi wote katika ukanda wote wa pwani. Ina maana kwamba kuanzia Mtwara, Lindi, kisiwa cha Mafia, Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Unguja na mkoa wote wa Pwani pia waweze kuchukua tahadhari hii ya upepo mkali ambao unatarajiwa hasa kipindi hicho ambacho kimbunga sasa kitakuwa kimetua hii tarehe 25.
Hata hivyo, hadi sasa kitu pekee kisichofahamika ni hasara taslim itakayosababishwa na kimbunga, lakini si namna ya kujikinga au lini na wapi kimbunga kitapiga. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, shukran sana Rajab Hassan kwa taarifa.